Mbingu ni mahusiano na Mungu, na kila mtu anatembea na baraka ya mbingu wazi. Yamkini kuna jambo ambalo lilifanya au ulishindwa kulifanya au lilipuuza kulifanya na likasababisha mbingu zako ziweze kufunga. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninafanya toba kwa ajili ya kosa lolote ambalo nimewahi kulifanya, kwa ajili ya jambo lolote ambalo nilizembea kulifanya na likasababisha mbingu juu ya kichwa changu zikafunga. Ninaomba rehema na neema, ninaomba rehema na neema, ninaomba rehema na neema, ninaomba rehema na neema. Kama liko jambo lolote ambalo nililifanya na kusababisha mbingu juu ya kichwa changu zikafunga na kusababisha mbingu zangu zikawa shaba na ardhi yangu ikawa chuma, ninaomba rehema kwa ajili ya jambo hilo. Bwana, niangalie kwa upendo wako. Bwana, niangalie kwa sadaka ya Kristo msalabani. Ninafanya toba, ninafanya toba, ninaomba rehema. Kama kuna kosa lolote, kama kuna jambo lolote, kama kuna maagizo yoyote ambayo niliyafanya kwa mkono mlegevu, kama kuna jambo lolote ambalo nilipuuza na sikupaswa kulipuuza, ninafanya toba, ninaomba rehema kwa jambo lolote nililolifanya na kusababisha mbingu juu ya kichwa changu zikafunga, na kusababisha mbingu juu ya kichwa changu likafunga, na kusababisha mbingu juu ya kichwa changu zikafunga, na kusababisha baraka zangu zikakata, na kusababisha kibali changu kikakata, na kusababisha wepesi kwenye maisha yangu ukakata, na kusababisha wepesi wa kutekeleza maagizo ambayo natakiwa kuyafanya ukakata. Ninaomba toba na ninaomba rehema kwa jambo lolote, kwa jambo lolote ambalo nilifanya kwa mkono mlegevu. Yamkini hilo jambo lilikuwa ni kuomba, yamkini hilo jambo lilikuwa ni discipline fulani, yamkini hilo jambo lilikuwa ni sadaka, yamkini hilo jambo lilikuwa ni nidhamu fulani. Ninafanya toba, ninaomba rehema kwa ajili ya jambo lolote ambalo nilibeba kwa mkono mlegevu, kwa ajili ya jambo lolote ambalo sikulifanya, kwa ajili ya jambo lolote ambalo nilibypass na kusababisha mbingu juu ya kichwa changu zikafunga, na kusababisha mbingu juu ya kichwa changu zikafunga. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Mungu wa upendo, niangalie kwa rehema zako. Mungu wa msamaha, niangalie kwa rehema zako. Baba yangu, Baba yangu, ninafanya toba na kuomba rehema kwa jambo lolote ambalo watu wa Kingdom Community tulilifanya. Yamkini liko jambo ambalo tulilifanya kwa mkono mlegevu, yamkini liko jambo watoto wako walilifanya kwa mkono mlegevu. Tuangalie kwa jicho lako la upendo, tuangalie kwa jicho lako la upendo. Ikumbuke sadaka ya Kristo msalabani, ikumbuke sadaka ya Kristo msalabani. Tupe rehema, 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 tupe rehema. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, kwa kila maagizo ambayo tuliyachukulia poa, kwa kila maagizo ambayo tuliyachukulia poa, kwa kila nidhamu ambayo tuliipuuza, kwa kila jambo tulilolibeba kwa mkono mlegevu, kwa kila maagizo tuliyoyapuuza. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tunajua rehema zako hazikomi Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tufunike na rehema zako, tufunike na rehema zako, tufunike na rehema zako, tufunike na rehema zako. Oh, ya. Ah, ya. Mtu wa Mungu, mwambie Bwana kwa maneno ya kinywa chako, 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 lolote lililosababisha mbingu zako zikafunga, lolote lililosababisha nchi yako ikawa chuma, lolote lililosababisha ukapoteza kibali, lolote lililosababisha ukapoteza wepesi uliokuwa nao, mwambie Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Nirehemu e Mungu wangu, nirehemu e Baba yangu, nirehemu e Bwana wangu, nirehemu e Mungu wangu, nirehemu e Baba yangu, nirehemu e Bwana wangu, ninaomba rehema. Oh ya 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 ya, ya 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 ya, oh ya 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 ya, ya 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 ya, ya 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 ya, ya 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 ya. Oh rabu sataya bande riko sataya Mande masatatarababandерebobodia riko satayadabaha shatatatarababa. Oh, ya. Nataka munue sauti yako mtu wa Mungu, mwambie Baba, ninaomba neema na baraka ya mbingu wazi. Ninaomba neema na baraka ya mbingu wazi. Ninaomba neema ya baraka ya mbingu wazi. Ninaomba rehema na baraka ya mbingu wazi. Ninaomba neema na baraka ya mbingu wazi. Ninaomba neema na baraka ya mbingu wazi. Maandiko yanasema Bwana atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kuifanya mbingu ikatoa nchi, ikatoa mvua kwa wakati, na kwa kuibariki kazi yako yote ya mkono. Nawe utakopesha mataifa, utakopa wewe. Baraka ya mbingu wazi, mtu wa Mungu, huwa inakuja na mvua ya baraka, huwa inakuja na baraka ya kila kitu unachokifanya, huwa inakuja na kutofautishwa kwenye uchumi wako, inakuja na kutofautishwa kwenye kazi zako. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. 2026, ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi. Mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi. Mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi. 2026, kuanzia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka, ninaomba kutembea chini ya mbingu wazi. Kukawe na mvua ya baraka juu ya kichwa changu, kukawe na mvua ya baraka juu ya kichwa changu, madirisha ya mbinguni yakanifungukie, mvua ya baraka ikaninyeshee. Baba nisaidie, Baba niwezeshe. Ninaomba baraka na neema ya kutembea kwenye mbingu wazi, kwenye kila eneo la maisha yangu. Kwenye uchumi ninaomba mbingu wazi, kwenye mahusiano ninaomba mbingu wazi, kwenye ukuaji kiroho ninaomba mbingu wazi, kwenye mambo ya uchumi naomba mbingu wazi, kwenye biashara ninaomba mbingu wazi. Popote ninapopatikana ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Mbingu, mtu wa Mungu, zikiwa wazi, utapokea neema, utapokea baraka, utapokea ufunuo. Sauti ya Mungu haitakauka kwako. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya 2026, kwa ajili ya maono ulionipa, kwa ajili ya kusudi ulionipa, kwa ajili ya yale uliyokusudia niyapate, ninaomba kutembea chini ya baraka na neema ya mbingu wazi, chini ya baraka na neema ya mbingu wazi. Popote ninapokuwa, mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi, mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi, nikaisikie sauti yako, nikasikie sauti yako, nikasikie sauti yako, nikasikie sauti yako. Maombi yangu yakafike mbele zako, sadaka zangu zikapokelewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka na neema ya kutembea kwenye mbingu wazi, baraka na neema ya kutembea kwenye mbingu wazi, baraka na neema ya mbingu wazi. Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya 2026, kwa ajili ya matokeo ambayo natakiwa kuyazalisha, kwa ajili ya umbali ninaotakiwa kufika, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kila kitu ninachokifanya, ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi katikati ya watu wengi ambao wako kwenye mkoa wangu, katikati ya watu wengi kwenye field yangu, katikati ya watu wengi kwenye career yangu, ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Nitembeze kwenye baraka na neema ya mbingu wazi. Oh, ya. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana akupe baraka na neema ya mbingu wazi. 2026, mbingu juu ya kichwa chako zikawe wazi, mbingu juu ya kichwa chako zikawe wazi, kila utakalolianza likafanikiwe. Mwambie Bwana, katika jina la Yesu, ninaomba kutembea kwenye baraka na neema ya mbingu wazi, baraka na neema ya mbingu wazi. Kazi yangu yote ikawe imebarikiwa, kazi ya mkono wangu ikawe imebarikiwa, kazi ya mkono wangu ikawe imebarikiwa. Baraka zikanyesha upande wangu, mvua ya baraka ikanyesha upande wangu, mvua ya baraka ikanyesha upande wangu, mvua ya baraka ikanyesha upande wangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka na neema ya kutembea kwenye mbingu wazi. Ninaomba baraka na neema ya kutembea kwenye mbingu wazi, baraka na neema ya kutembea kwenye mbingu wazi, baraka na neema ya kufanya maisha chini ya mbingu wazi. Oh, raya ya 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 masatata bare riko santayadaba shatarabako sataya masokatabakata riko satayadaba shatarababara reko sikataya masukatabakata riko shatayadaba sakobragadoria masakatabakata Rikoshatabakataya maseketebobosa shatarabakosataya masubreketelebobosa rikoshatayadaba. Mtu wa Mungu, natamani kwa maneno ya kinywa chako uombe kwa ajili ya kile unachokifanya, kile unachokifanya kama uchumi wako, kile unachokifanya kama kazi kwenye maisha yako, kile ambacho kinakuingizia pesa. Naomba ukiombee baraka na neema ya kuwa na mbingu wazi. Mtu wa Mungu, hautawahi kuona maongezeko ya hicho unachokifanya. Hautaona wateja wengi kwenye biashara pasipo anga la hiyo biashara kuwa liko wazi. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka ya mbingu wazi juu ya biashara yangu. Ninaomba baraka ya mbingu wazi juu ya taaluma yangu. Ninaomba baraka ya mbingu wazi juu ya huduma yangu. Ninaomba baraka ya mbingu wazi kwenye kilimo changu, kile ambacho unafanyia kazi, kile ambacho kinakuingizia kipato, kiombee baraka ya mbingu wazi, kiombee baraka ya mbingu wazi. Mwambie Bwana, kwa ajili ya 2026 ninaomba kutembea chini ya baraka ya mbingu wazi kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye taaluma yangu, kwenye miradi yangu, ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi. Nifungulie Bwana lango la mbingu kwa ajili ya biashara yangu. Nifungulie Bwana lango la mbingu kwa ajili ya taaluma yangu. Nifungulie Bwana lango la mbingu kwa ajili ya hiki ninachokifanya. Fungua lango la mbingu kwa ajili ya kipaji changu. Fungua lango la mbingu kwa ajili ya kalama ulionipa. Nitangaze kwa hiki kitu, nifikie watu ambao sijawahi kufikia, nifike umbali ambao sijawahi kufika, taarifa zangu ziweze kuenea, jina langu liweze kusambaa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kutembea chini ya baraka ya mbingu wazi. Nifungulie lango la mbingu, nifungulie lango la mbingu, anga likasambaze habari zangu, anga likasambaze taarifa zangu, anga likanikutanishe na watu, anga lisiwe kinyume na mimi. Ninaomba baraka ya kutembea chini ya mbingu wazi. Inshatabakata makepreketelebobosa. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Hili ndio ombi, mtu wa Mungu, litakazosababisha habari zako kuenea kote kote, habari zako kuenea kote kote. Kusudi la Mungu, mtu wa Mungu, halitimizwi mafichoni. Kusudi la Mungu linatimizwa on the public stage. Kusudi la Mungu linatimizwa hadharani. Kama unalitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, nifungulie lango la mbingu 2026, nipe neema, nipe baraka ya kutembea chini ya mbingu wazi. Mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi, mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi, mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi, mbingu juu ya kichwa changu zikawe wazi. Habari zangu zikaenee kote kote, habari zangu zikasambae kote kote, fursa kutoka mbali zikanifuate, watu nisiowajua wakanitafute, connection nisizozijua zikaniite. Shatatatata rekosatayadaba masatadabakataya masubreketelebobosa rekoshatabayanda maseketebobosa rekoshatabakata rekosakataya masatatabakata rekosatayadaba shatabakatoyaba rikoshatabakata maseketebobosa rekosatayadaba seketebokota rikasakataya masatatabakatoya bakepreketelebobosa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka na neema ya mbingu wazi kwa ajili ya watoto wako. 2026 usiwe kama miaka mingine. 2026 isiwe kama miaka mingine. Tusistruggle tunapofanya marketing ya biashara zetu. Tusistruggle tunapotafuta nafasi mpya kwenye taaluma zetu. Tusistruggle tunapotafuta kufikia wasiotujua kwenye vile vitu tunavyovifanya. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba baraka na neema ya mbingu wazi 2026. Twende kwenye ombi letu la tatu. Nataka umwambie Baba, ninaomba neema ya kuweza kutengeneza mahusiano na wewe. Mtu wa Mungu, lango la mbingu au baraka ya mbingu wazi inafunguliwa na password ya mahusiano binafsi na Mungu. Ili uweze kulifungua lango la mbingu, ili uweze kuwa na access ya kukaa kwenye mbingu wazi, unahitaji kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Yakobo alipopata neema ya kukaa kwenye mbingu wazi pale Bethel, alipoamka asubuhi akamimina mafuta. Ni dalili ya kujaribu kufanya kitu ambacho kinamweka karibu na Mungu, na akaweka nadhiri kwa Bwana. So inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uniwezeshe kutengeneza mahusiano na wewe. Nipe neema ya kulisoma neno.
Nipe neema ya kulisoma neno, nipe capacity ya kulisoma neno, nipe neema ya kulisoma neno, nipe neema ya kulielewa neno, nipe neema ya kuliishi neno. 2026. Inua sauti yako, mwambie Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unisaidie ili niweze kuimarisha mahusiano na wewe, ili niweze kutengeneza personal relationship with you, ili niweze kutengeneza mahusiano binafsi na wewe. Nisaidie kuweze kulisoma neno, nisaidie kuweza kulisoma neno, nisaidie kuweza kudumu kwenye neno, nisaidie kuweza kulielewa neno. Nipe neema, nipe kibali, nipe neema, nipe kibali. Ongeza capacity yangu ya kulisoma neno, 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 ongeza capacity yangu ya kulisoma neno. Nisaidie ninapolisoma neno niweze kulielewa. Nipe macho ya ndani ya kuweza kupokea kutoka kwenye neno, nipe macho ya ndani ya kuweza kupokea kutoka kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu, naomba uniongezee capacity yangu ya kulisoma neno 2026. Nisiwe na sinzia wakati wa kulisoma neno, nisiwe na struggle kulisoma neno. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema, ninaomba uwezesho wa kulisoma neno. Increase my capacity, O Lord, increase my capacity, O Lord, increase my capacity, O Lord. Nipe ability ya kulisoma neno, nipe uwezo wa kulitunza neno, nipe uwezo wa kulibakisha neno, nipe uwezo wa kuliishi neno, nipe macho ya ndani yatakayoniwezesha kuziona siri ndani ya neno, nipe macho ya ndani yatakayoniwezesha kuziona kanuni ndani ya neno. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uwezesho wa kuweza kulisoma neno. Increase my capacity, increase my capacity, niweze kulisoma neno, niweze kulisoma neno. Sitaki tena kulisikia neno kutoka kwenye shuhuda za watu wengine, sitaki kulisikia neno kwa stori za watu wengine. Niwezeshe e Baba yangu, niwezeshe e Mungu wangu. Increase my capacity, niweze kulisoma neno. Increase my capacity, niweze kulisoma neno. Ninakataa roho ya usingizi kunitawala wakati wa kusoma neno. Ninakataa roho ya uchovu kunitawala wakati wa kusoma neno. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba uwezesho, ninaomba neema, ninaomba nguvu, ninaomba kibali, ninaomba baraka ya kuweza kulisoma neno. Nipe neema, nipe baraka, nipe kibali. Increase my capacity, increase my capacity, niweze kulisoma neno, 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 niweze kulisoma neno. Nitakapokuwa nalisoma neno, neno likanihudumie, neno likanijenge, neno likaniinue, neno likanihudumie. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya 2026, kila nitakapolisoma neno, neno likanihudumie, neno likanijenge, neno likanibadilishe, neno likanisogeze, neno likanisogeze, neno likanipe vilipo vyangu, neno shatatatarababande rekosatayadaba rikosakatayadaba shatatatarababa rikosakatabakata masoprakatoyadaba shatatabakatayadaba. Baba, katika jina la Yesu, increase our capacity, increase our capacity. 2026, ongeza capacity yetu, ongeza capacity yetu kama huduma, kama Kingdom Community, kama mtu mmoja mmoja, ongeza capacity yetu tuweze kulisoma neno, tuweze kulielewa neno, tuweze kuliishi neno, tuweze kuliamini neno, tuweze kulifata neno. Baba, katika jina la Yesu, shatatatata. Inua sauti yako, mwambie Baba, ninaomba neema ya kuweza kuomba. Ninaomba neema ya kuweza kuomba. Ninaomba neema ya kuweza kuomba. 2026, ninaomba neema ya kuweza kuomba. Ninaomba neema ya kuweza kuomba. Increase my capacity, O Lord. Ongeza kiwazo changu, ongeza uwezo wangu, ongeza nguvu zangu, niweze kudumu kwenye chumba cha maombi, niweze kudumu kwenye chumba cha maombi. Nisaidie niweze kupata ratiba binafsi ya kuomba. Nisaidie niweze kupata ratiba binafsi ya kuomba. Niwezeshe niweze kuvuka vizuizi vyote. Niwezeshe niweze kuvuka vizuizi vyote. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema, ninaomba neema, ninaomba baraka, ninaomba kibali cha kuweza kuomba 2026. Ongeza kiwango changu, ongeza kapasiti yangu, ongeza kiwango changu, ongeza kapasiti yangu, ongeza kiwango changu, ongeza kapasiti yangu. Si neno lako linasema tuombe lolote kwa jina lako tutapata? Ninaomba uwezo wa kuomba, ninaomba uwezo wa kuomba, ninaomba uwezo Wa kuomba, ninaomba uwezo wa kuomba. Baba nisaidie, Baba niwezeshe, nipe kipawa, nipe neema, nipe baraka, nipe nguvu, nipe uwezo wa kuweza kuomba, wa kuweza kuomba, wa kuweza kuomba, wa kuweza kufunga na kuomba. 2026 ninaomba uwezo wa kuweza kufunga na kuomba, ninaomba uwezo wa kuweza kufunga na kuomba, ninaomba uwezo wa kuweza kufunga na kuomba. Kesi nyingi nizisolve kwenye chumba cha maombi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba uwezo wa kuweza kufunga na kuomba. Increase my capacity, increase my capacity. Oh rabashantabada rekosa katabakata masukete bobosa shantatayadaba masukete boboria manteprekete kurababa santayadaba mashatabayandaba rikosa katabakata rekosekete bobosa shantabakatayadaba rikosakatabakataya masubrekete bobosa rikosakatayadaba rekobragatosa masukete bobosa shantatayadabande masekete bobosa rekosakatayadaba. Baba, katika jina la Yesu ninaomba uwezo wa kuweza kutoa sadaka, wa kuweza kutengeneza madhabahu ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu ninaomba uwezo wa kutengeneza sadaka ya heshima. Nipe uwezo Baba yangu, nipe uwezo Baba yangu, niwezeshe Mungu wangu, niwezeshe Mungu wangu. Si neno lako linasema si kwa nguvu wala uweza, ila ni kwa uwezesho unaotoka kwako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba uwezo wa kukutolea 2026. Ninaomba kibali cha kukutolea 2026. Ninaomba uwezo wa kukutolea 2026. Ninaomba uwezo wa kukutolea 2026. Nifunulie siri ya kutoa, nifunulie kanuni za kutoa, nipe uwezo wa kukutolea, nipe uwezo wa kukutolea. Najua haianzi na hela zangu, inaanza na moyo uliokubalika. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukubali moyo wangu 2026, ili nipate nafasi ya kukutolea sadaka, ili nipate nafasi ya kutengeneza madhabahu ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu nipe uwezo wa kuvuka ubinafsi wangu, nipe uwezo wa kuvuka ubinafsi wangu, nipe uwezo wa kuvuka ubinafsi wangu, nipe uwezo wa kuvuka kiwango cha ubinafsi. Nitengeneze sadaka kwa ajili yako, nitengeneze sadaka kwa ajili yako, nitengeneze sadaka kwa ajili yako. Nipe moyo wa utoaji 2026, nipe moyo wa utoaji 2026. Nifundishe heshima ya kukutolea 2026, nipe siri ya kukutolea 2026. Baba, katika jina rakasatabakatayadaba maseketebobosa shatatarababande rekosakatabragato rakusakatabante bobosa risharabayandaba masakatabakatayadaba rekoseketerebobosa rikasatayadaba shatatarababande bobosa rekosabragatoria bande reboboria makushatabayadabande rekosatayadaba. Nataka uinue sauti yako mwambie Baba, nahitaji mvua ya baraka 2026. Nahitaji mvua ya baraka 2026. Mvua ya baraka 2026. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Lango la mbingu ni hazina nzuri ya Mungu. Natamani mtu wa Mungu udai hiki kitu ukiwa unajua una diamond kutoka kwenye hazina nzuri ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba unifungulie hazina yako nzuri 2026. Nipe mvua ya baraka. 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 Nyeshea mvua ya baraka. Nyeshea mvua ya baraka kwenye kila ninachokifanya. Baba, katika jina la Yesu. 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 Nyeshea mvua ya baraka. Nyeshea mvua ya baraka. Nyeshea mvua ya baraka. 2026. Nyeshea mvua ya baraka. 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 Kwenye huu mwaka ambao nina assignment ya kuteka miji na kumiliki malango, Baba, katika jina la Yesu, nyeshea mvua ya baraka juu ya kichwa changu. Nyeshea mvua ya baraka juu ya kichwa changu. Nisikaukiwe mawazo ya kimkakati, nisikaukiwe idea za kimkakati, nisikaukiwe nini cha kufanya, nisikaukiwe macho ya kuona, nisikaukiwe uwezo wa kufanya maamuzi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Mvua ya baraka, ninaomba unyeshe mvua ya baraka, ninaomba unyeshe mvua ya baraka, ninaomba unyeshe mvua ya baraka. Nifungulie Bwana hazina nzuri 2026, nifungulie Bwana hazina nzuri 2026, nifungulie Bwana hazina nzuri 2026. Ninapokwenda kuthibitika na Mungu wangu hadharani, nifungulie hazina nzuri 2026, nifungulie hazina yako nzuri kwenye huduma, na watu wote wakajua kwamba Mungu anayeishi yupo, Mungu anayebariki watu wake yupo. Nifungulie hazina nzuri nyumbani kwangu, nifungulie hazina nzuri kwenye miradi yangu, nifungulie hazina nzuri kwenye projekti zangu, nifungulie hazina nzuri kwa watoto wangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka ya mbingu wazi, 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 ninaomba mpenyo wa mbingu wazi, ninaomba mpenyo wa mbingu wazi. Shatatayadabande masakatarababa lekosikatayadaba shatarababa sokatayadaba rekositayantabante mashatarababa sakataya rekosakatarababa rekosatayadabande maseketerebobosa shatayadabayandaba rekosiprakatori babashataya masuketeveketerebobosa rikusakatayatapata rakushatabakatayadaba rekoseseketerebobosa rishadabayandaba masubreketerebobolia rikosatayadaba rekoshatayadaba. Baba, ibariki Kingdom Community na lango la mbingu, ibariki Kingdom Community na lango la mbingu. Wezesha habari za hii huduma kusambaa kote kote ndani ya Tanzania. Wezesha madhabahu ya hii huduma kusambaa kote kote ndani ya Tanzania. Kwa kila mtu ambaye Bwana umetupa, kwa kila mtu ambaye Bwana kwa majira haya umetupa, tusaidie Bwana tuweze kumfikia. Tufungulie lango la mbingu ili habari zetu zikaenee, habari za matokeo yetu, habari za kupanda kwetu, habari za badiliko letu, habari za uendelevu wetu zikaenee, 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 zikaenee kote kote, zikaenee kote kote, zikaenee kote kote. Ninakataa kudumaa na kung'ang'ana kesi kwenye hatua moja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa kung'ang'ana kwenye kiwango kimoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa kung'ang'ana kwenye kiwango kimoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa kung'ang'ana kwenye kiwango kimoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa kung'ang'ana kwenye kiwango kimoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa kung'ang'ana kwenye kiwango kimoja kwa mamlaka ya jina la Yesu. 2026 ni mwaka wa kupanua hema, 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 ni mwaka wa kupanua hema. Popote utakapofanya mambo yataitika, popote utakapokwenda mambo yataitika, popote utakapofanya mambo yataitika, popote utakapokwenda mambo yataitika, kwa sababu 2026 ni mwaka wa kupanua hema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka umwambie Bwana, no, twende kwenye ombi la kukemea. Ili ombi haumuombi Mungu, mtu wa Mungu. Ili ombi unatumia mamlaka ulionayo kwa jina la Yesu. Inua sauti yako. Nataka uweze kukemea nguvu zote ambazo adui anazitumia kinyume na wewe, kinyume na wewe. Viko vizuizi vya kiroho, ziko nguvu ambazo adui anaziinua ili kulifunga anga lako. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakwenda kinyume na kila nguvu, ninakwenda kinyume na kila kizuizi, ninakwenda kinyume na kila kizuizi, ninakwenda kinyume na kila mfumo wa adui ambao adui anautumia, ambao shetani anautumia kuleta uzito kwenye mbingu zangu, kuleta uzito kwenye anga langu na kuzifunga mbingu zangu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninashusha kila ngome, ninashusha kila kizuizi, ninashusha kila kizuizi, ninashusha kila uzito, ninashusha kila kiambaza, ninashusha kila mtandao ambao adui anautumia kulifanya anga langu kuwa zito, ambalo adui anautumia kulifunga anga langu kihalali. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninashusha, ninashusha, ninateremsha, ninaharibu Kila kizuizi ambacho adui amekiweka, kila kiambaza ambacho adui amekiweka, kila zuio ambalo adui amekuwa akilitumia kinyume na mimi kwenye anga langu, kinyume na mimi kwenye mbingu zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninashusha kila roho, ninashusha kila mfumo, ninaharibu kila pattern, ninaharibu kila ngome ambayo adui anaitumia kulifunga anga langu, ambayo adui anaitumia kufunga anga la biashara yangu, ambalo adui anatumia kufunga anga la taaluma yangu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaharibu kila mfumo, ninaharibu kila roho, ninashusha kila pepo, ninashusha kila ngome ambayo adui ameiweka kinyume na anga la biashara, kinyume na anga la uchumi, kinyume na anga la taaluma, kinyume na anga la kazi zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninashusha kila ngome, ninashusha kila kizuizi, ninashusha kila mfumo, ninashusha kila roho, ninashusha kila mtandao ambao adui anautumia kulifunga anga langu, ambao adui anautumia kublock anga langu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninamshusha mkuu wa anga wa anga la Mwanza. Taja eneo lako mtu wa Mungu. Ninamshusha mkuu wa anga wa anga la Mwanza ambaye anazuia habari zangu zisipenye, ambaye anazuia mipenyo yangu isipatikane, ambaye anazuia majibu yangu yasije, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rakosa katabakata masatatayanta shatarabakosa rekosikataya masetedebosa rekosintayana masibreketedeboboria rekosikataya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamshusha mkuu wa anga, ninamshusha mkuu wa anga wa eneo ninalopatikana, wa mkoa ninaopatikana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anga sikia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, habari zangu hazitazuiliwa, maombi yangu hayatakucheleweshwa, majibu yangu hayatazuiwa, mipenyo yangu haitazuiwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anga la Mwanza sikia, utafanya kazi kwa ajili yangu, utafanya kazi on my favor, utafanya kazi on my favor, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtu wa Mungu, nataka ushushe mkuu wa anga kwenye ofisi unayopatikana, kwenye eneo la biashara yako, kwenye eneo la kazi yako. Kama ni huduma, sema kwenye eneo la huduma yako. Nataka ushushe mkuu wa anga ambaye ana limiti ukuaji, ambaye ana limiti ukuaji, ambaye ameweka ukomo watu waishie level fulani. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamshusha mkuu wa anga ambaye ameweka zuio, ambaye ameweka ukomo wa watu kuishia eneo fulani, wa watu kuishia hatua fulani, kwenye ofisi ninayopatikana, kwenye soko ninapofanya biashara yangu, eneo ninapofanya huduma yangu, eneo ninapotumika, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila pattern, kila mtandao, kila mfumo, kila roho ambayo adui anaitumia kuweka zuio kwa watu kuto break through, kuweka zuio kwa watu kutopata mipenyo, kuweka zuio kwa watu kutoendelea, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamshusha mkuu wa anga, ninamshusha mkuu wa anga wa eneo ambalo ninapatikana, ninazishusha territorial spirit zinazokwamisha shatatata rekosataya masatata rekosakata rikopakatayadaba shantabakatayadaba rekositata masatatayadaba sakutabakata rikoseketerebobosa shantayadaba masatayadabare rikoseketebobosa. Inua sauti yako, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamshusha mkuu wa anga ambaye anapinga matokeo ya watu wanaoliitia jina la Bwana Tanzania. Ninamshusha mkuu wa anga, ninamkemea mkuu wa anga, ninamshusha mkuu wa anga kwa mamlaka ya jina la Yesu, Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mkuu wa anga wa Tanzania ambaye anakomesha matokeo ya watu wanaoliitia jina la Bwana, ambaye analimiti hatua za watakatifu wanaoliitia jina la Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamshusha mkuu wa anga, ninamshusha mkuu wa anga wa anga la Tanzania ambaye amezuia maombi, ambaye amezuia mipenyo, ambaye amezuia taarifa zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaliamuru anga la kaskazini kunifungukia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaliamuru anga la kaskazini kunifungukia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Habari zangu zitasambaa kote kote, maombi yangu yatapenya, majibu yangu yatapatikana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliamuru anga la kaskazini kunifungukia mara kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliamuru anga la mashariki kunifungukia mara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliamuru anga la magharibi kufunguka mara kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliamuru anga la mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kunifungukia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zuio lolote lililokuwa kwenye anga linashuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zuio lolote lililokuwa kwenye anga linashuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliamuru anga la mashariki, anga la magharibi, anga la kaskazini kunifungukia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaliamuru anga la mashariki, anga la magharibi, anga la kaskazini na anga la kusini kuleta mambo yangu, kuleta habari zangu, kuleta mipenyo yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tabiri mtu wa Mungu, nataka utabiri, tabiri, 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 tabiri kwa habari ya maisha yako 2026. Oh, ya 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 ya. Ah, ha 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 ha. Ah, ya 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 ya. Oh, rababa ba ba ba. Masatata ya dabare bobosa. Shatabakata rababori arabande. Masukete bobori arabakusha raba. Riko sakata bakasente bobosataya. Masukete vevekete bobosa. Shanta yanta bakata rababoria. Reko sakata yadaba. Tabiri, tabiri, tabiri mtu wa Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Tangaza vile itakavyokuwa, tangaza vile itakavyokuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza, ninatangaza anga la Tanzania kusave, kusave, kusave kusudi nililoitiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anga la Tanzania halitakuwa kinyume na mimi 2026. Habari zangu zitaenea kote kote 2026. Habari za utumishi wangu zitaenea, habari za utumishi wangu zitaenea, habari za Kingdom Community zitaenea, habari za mema ambayo Bwana amenifanyia zitaenea. Kila ninalolifanya halitaishia njiani. Oh, 2026, anga, anga, anga litanitumikia, anga litanitumikia, anga litanitumikia, anga litanitumikia. Litasambaza habari za vitabu ninavyoandika, litatangaza habari za content ninazotengeneza, litatangaza habari za hekima ambayo Bwana amenipa, zitanifikisha kwa watu ambao sijawahi kukutana nao, litanifikisha kwenye miji ambayo sijawahi kwenda, litanifikisha kwenye mikoa ambayo sijawahi kufika. Shatatarababa seketerebobosa riko satayadaba rakushatabante masakatayadaba rekosakatayadaba rekosataya masatatata rekosiaraba shatayadaba rekosakataba maseketerebobosa rishatayadaba masatayadaba rekosiadabande shatayadabakata maseketerebobosa. Oh, Mtu wa Mungu, nimesikia tu nikutangazie mwaka 2026 ni mwaka wa kwenda hadharani na Mungu wako. Sio mwaka wa kuendelea kukaa sirini, sio mwaka wa kuendelea kuota ndoto ukiwa kwenye chumba chako, sio mwaka wa kuendelea kuandika maono kwenye karatasi, sio mwaka wa kuendelea kuandika nini utafanya kwenye notebook ya simu yako. 2026 ni mwaka wa kufanya na kupata matokeo. 2026 ni mwaka wa kuonekana kwenye public stage. 2026 ni mwaka wa kuwa na ofisi kwa ajili ya hayo maono. 2026 ni mwaka wa kufungua hiyo kampuni. 2026 ni mwaka wa kuandika hicho kitabu. 2026 ni mwaka wa kufanya mambo on the public stage. Mungu tuliyemtafuta sirini sasa anakwenda kujitambulisha na sisi hadharani. Pokea hiyo neema, mtu wa Mungu, 2026. Pokea hiyo neema 2026. Pokea hiyo neema 2026. Neema ya kuendelea mbele kwa nguvu, neema ya kutembea kwenye spidi ya kiungu, neema ya habari zako kusambaa kote kote, neema ya kufanya jambo na likajulikana mara, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka mtu wa Mungu utangaze baraka kwenye mikono yako. Nataka utangaze baraka kwenye mikono yako. Moja kati ya jambo linalofunguka pindi unapopata neema ya mbingu wazi ni Mungu kubariki mikono yako. Nataka utangaze baraka ukiwa unaamini kwamba ulichokiomba kimetimia. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza baraka kwenye hii mikono, kama vile neno linavyosema. Maandiko yanasema ataibariki kazi yangu yote ya mkono. Mikono hii kwa mamlaka ya jina la Yesu ni mikono iliyobarikiwa, ni mikono iliyobarikiwa. 2026, 2026, mikono hii itaniletea utajiri. Mikono hii itaniletea utajiri. Mikono hii itaniletea utajiri. Mikono hii itaanzisha vitu na havitafia njiani. Mikono hii itaanzisha jambo na litatimilika. Mikono hii haitaleta balaa na uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii mikono ni mikono iliyobarikiwa, ni mikono yenye neema, ni mikono inayovuta fursa, ni mikono inayovuta utajiri, ni mikono inayokaribisha watu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna hasara itakayozalishwa na mikono yangu, hakuna mapooza yatakayozalishwa na mikono yangu, hakuna hasara itakayozalishwa na mikono yangu, hakuna mapooza yatakayozalishwa na mikono yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii mikono imebarikiwa, hii mikono imebarikiwa, imebarikiwa kushika utajiri, imebarikiwa kushika utajiri, imebarikiwa kufanikiwa, imebarikiwa kuanzisha mambo na yakafanikiwa, imebarikiwa kukaribisha watu, imepewa baraka. Shatatayadaba. Mtu wa Mungu, natamani uiombee mikono yako. Mikono ni prophetic sign kwa ajili ya kazi. Tunapoombea mikono, mtu wa Mungu, tunazungumza na lango la kazi. Mungu anapodili na mikono yako, anaongea kwa habari ya kazi. Kila kazi unayoifanya lazima ihusishe mkono. Nataka uweze kutangaza baraka kwenye mikono yako. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 ninaianoint hii mikono kwenda kushika utajiri, kwenda kukutana na maelfu na maelfu ya watu, kwenda kusaini Haya ya ya ya, kwenda kusaini legal document za kibiashara. Ninai anoint hii mikono kwenda kusaini legal document za umiliki wa ardhi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema, ninai anoint hii mikono kwenda kusaini legal deals za kibiashara, kwenda kusaini checks kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii mikono itatumika kusaini shatatarababa rekosi adabande bobosa maseketerekosataya masataya dabande bobosiara rekosatayadaba shatarabakosakata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, naomba nichukue fursa hii kukupongeza, hongera kwa maombi